Bana, hii hapa ni video mpya kabisa ambayo inamuonesha Esma Platnumz akiwa na mtoto wake hapa, na video hii imeleta gumzo kubwa sana. Watu wengi wamemshauri Esma maneno ya hapa na pale, na hii si mara ya kwanza Esma Platnumz kupokea au kusikia ushauri huu kutoka kwa mashabiki. Unajua, mara nyingi sana Esma huwa anamposti sana mtoto wake na vitu kama hivyo, lakini hii hapa ni kama imezidi, na watu wengi wanasema Esma Platnumz kuwa makini kabisa na utusikilize. Tunakushauri kwa sababu tunakupenda na hatutaki kusikia siku moja unapitia shida kuhusiana na afya ya mtoto wako. Hii hapa ni video inamuonesha Esma Platnumz akiwa amevaa kiheshima kabisa, na pembeni hapa inamuonesha mtoto wa kike wa Esma Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Taraji. Lakini ukiangalia juu juu hapa inakuwa ni ngumu kugundua kwamba Esma Platnumz amekaa na mtoto wake Taraji kwa sababu ya muonekano wa mtoto wake. Sasa bana, kuna hii hapa comment ya kwanza kabisa hapa baada tu ya Esma Platnumz kuchukua video hii na kuposti, watu wengi wanasema jamani, Esma Platnumz jitahidi sana mtoto huyu aweze kwenda gym afanye mazoezi, kwa sababu unene huu si unene mzuri kabisa, haswa kwa mtoto mwenye umri kama wa Taraji. Hilo ni jambo ambalo kila Mtanzania amemshauri Esma Platnumz. Ukiangalia kwenye comment pale, comments nyingi sana zimepatikana zikimshauri Esma Platnumz. Lakini pia ukiachana na hivyo, watu wengi wanasema kwamba jitahidi sana usimposti mtoto huyu, kwa sababu jinsi ambavyo unamposti ndivyo ambavyo anakutana na maneno ya kila namna, na akiyaona haya maneno inaweza ikapelekea mtoto huyu kutokuwa na confidence na vitu kama hivyo. Hivyo wamemshauri Esma Platnumz kwamba asipendelee sana kumposti mtoto wake huko Instagram hadi pale ambapo ataingia naye gym, atafanya naye mazoezi na maisha yataendelea kama kawaida. Sasa hivi nahisi yupo kidato cha 5 kama sio kidato cha 6. Bado ni mdogo sana, lakini umbo anaonekana kidogo ana umbo kubwa. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi. See you next time.
Na mzazi wako akafurahi, na hata kama haujasema chochote, hiyo ndio furaha ya kweli. Watu wengi wanafikiri furaha hupatikana baada ya kupata pesa nyingi, magari na nyumba kubwa. Lakini huu ndio ukweli. Furaha hupatikana katika maisha ya kawaida kabisa. Kula chakula na familia yako, kucheka na marafiki zako wa kweli, kupata muda na wasaha wa kukaa na mzazi wako akafurahi, na hata kama haujasema chochote, hiyo ndio furaha ya kweli. Watu wengi wanafikiri furaha hupatikana baada ya kupata pesa nyingi, magari na nyumba kubwa. Lakini huu ndio ukweli. Furaha hupatikana katika maisha ya kawaida kabisa. Kula chakula na familia yako, kucheka na marafiki zako wa kweli, kupata muda na wasaha wa kukaa na mzazi wako akafurahi, na hata kama haujasema chochote, hiyo ndio furaha ya kweli. Watu wengi wanafikiri furaha hupatikana baada ya kupata pesa nyingi, magari na nyumba kubwa. Lakini huu ndio ukweli. Furaha hupatikana katika maisha ya kawaida kabisa. Kula chakula na familia yako, kucheka na marafiki zako wa kweli, kupata muda na wasaha wa kukaa na mzazi wako akafurahi, na hata kama haujasema chochote, hiyo ndio furaha ya kweli. Watu wengi wanafikiri furaha hupatikana baada ya kupata pesa nyingi, magari na nyumba kubwa. Lakini huu ndio ukweli. Furaha hupatikana katika maisha ya kawaida kabisa. Kula chakula na familia yako, kucheka na marafiki zako wa kweli, kupata muda na wasaha wa kukaa na mzazi wako akafurahi, na hata kama haujasema chochote. Hiyo ndio furaha ya kweli. Watu wengi wanafikiri furaha hupatikana baada ya kupata pesa nyingi, magari na nyumba kubwa. Lakini huu ndio ukweli. Furaha hupatikana katika maisha ya kawaida kabisa. Kula chakula na familia yako, kucheka na marafiki zako wa kweli, kupata muda na wasaha wa kukaa na mzazi wako akafurahi, na hata kama haujasema chochote. Hiyo ndio furaha ya kweli. Watu wengi wanafikiri furaha hupatikana baada ya kupata pesa nyingi, magari na nyumba kubwa. Lakini huu ndio ukweli. Furaha hupatikana katika maisha ya kawaida kabisa. Kula chakula na familia yako, kucheka na marafiki zako wa kweli, kupata muda na wasaha wa kukaa na mzazi wako akafurahi, na hata kama haujasema chochote. Hiyo ndio furaha ya kweli. Watu wengi wanafikiri furaha hupatikana baada ya kupata pesa nyingi, magari na nyumba kubwa. Lakini huu ndio ukweli. Furaha hupatikana katika maisha ya kawaida kabisa. Kula chakula na familia yako, kucheka na marafiki zako wa kweli, kupata muda na wasaha wa kukaa na mzazi wako akafurahi, na hata kama haujasema chochote. Hiyo ndio furaha ya kweli. Watu wengi wanafikiri.